Nikiwa na miaka 8 nilinusurika kufa baada ya kupewa sumu ya panya na dada wa kazi akiwa na imani za kishirikina. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa ni mwaka 2006 nikiwa darasa la pili nasoma shule ya msingi Chemchem inayopatikana Uyole, wilaya ya Mbeya mjini. Siku hiyo wazazi waliniambia nisiende shule kwa kuwa nilikuwa naumwa, hivyo wakanipatia dawa, wakasema nipumzike ili kesho yake niendelee na masomo yangu kama kawaida. Basi nikanunuliwa dawa. Baada ya kupelekwa hospitali nikapimwa, nikaonekana naumwa. Na nyumbani nilikuwa nacheza michezo ya hapa na pale. Nilikuwa nimeenda kwa jirani ambaye milango yetu ilikuwa inatazamana. Alikuwa amefuga ng'ombe wa maziwa na kulikuwa kuna karoti nyingi pale. Kwa nilikuwa nakula na kucheza na marafiki zangu. Basi muda ulivyoenda, ilikuwa mida ya jioni, nimerudi nyumbani. Dada wa kazi ambaye aliletwa kutoka Inyala, ni sio mbali sana na kutoka nyumbani, nauli shilingi 1000 kwa nyakati za sasa hivi. Sijui kwa 2006 ilikuwa ni shilingi ngapi, kwa kuwa nilikuwa ni mdogo sana, nilikuwa miaka 8 tu. Alikuwa anaitwa Jane. Akaniambia hii imechafuka sana, baba na mama wamesema nikuogeshe, nikuvalishe nguo safi, kisha unywe dawa na ulale. Akasema okay. Nikapelekwa bafuni ambapo kulikuwa kuna giza, lakini nyumba kubwa ilikuwepo ina mwanga na taa na kila kitu, kwa kuwa wakati huo walikuwa wamejenga nyumba wazazi wangu na walikuwa wameweka umeme, lakini bafuni na bafu na choo ilikuwepo ni mbali kidogo na nyumba ilipo, kwa umeme ulikuwa haujafika bado. Kulikuwa ni mida saa 1 kuelekea saa 2, nikawa nimepelekwa bafuni nikaogeshwa vizuri. Mfanyakazi ambaye ni Jane akatoka kidogo bafuni akaenda ndani akarudi na dawa, akaniambia ino kunywa dawa hii hapa, wazazi wasema nikunyweshe, ambaye ni baba na mama walimwambia hivyo, pasipo kujua kwamba hii ilikuwa sio dawa, baada yake ilikuwa ni sumu ya panya. Nimekuja kuambiwa baadaye sana nikiwa najitambua. Kwa wakati huo nilikuwa sijui kabisa. Basi nikarudi ndani, nikala, nikavalishwa nguo, nikaa nimeenda kulala mida saa 2 hiyo. Sasa nikaanza kujisikia vibaya, naharisha, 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 mwili unapoteza nguvu. Kumbuka wakati huo nipo mimi na mdada wa kazi tu, wazazi wametoka wameenda kwenye shughuli zao za kila siku. Bahati nzuri mtoto wa jirani alikuwa amekuja nyumbani, akasema mbona Ino yuko hivi, naye alikuwa anakiza kitoto, lakini akamwambia mbona Ino hayupo sawa, shida nini, mbona anaharisha? Akamwambia amekula karoti ndio maana anaharisha. Kwa hiyo akatoka hapa akaenda kumuita auntie, ambaye mimi namuita auntie mpaka leo. Akafika ndani akakuta mwili wangu umelegea. Akatoka haraka akaenda akachukua maziwa, nikanywa yale maziwa, nikaanza kutapika. Nimetapika, nimetapika. Baada ya kuona hali yangu inazidi kuwa mbaya, ikabidi wampigie simu baba na mama kwamba Ino amezidiwa. Kwa haraka baba na mama wakaja na taxi mpaka nyumbani, akakuta yani niko nusu kufa, yani mwili hauna nguvu kabisa. Yani hapo naona kwa mbali sana. Nikachukuliwa mputa mputa na kupelekwa dispensary ya Nsalaga ambayo inapatikana kutoka Uyole na Nsalaga ni kama kilomita 5 mpaka kufika pale. Basi kapelekwa pale Nsalaga, nikachomwa sindano na nikapoteza fahamu. Kwa hiyo nikawa sielewi kinachoendelea baada ya hapo. Baada ya siku 2 kupita ndio fahamu zangu zikarudi na kuwa sawa, na kupatiwa matibabu, kutundikwa drip za maji, na siku 3 nikakaa pale dispensary, kisha ya siku ya 4 nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa kipindi chote hicho mimi sijui kama nimepewa sumu na wazazi. Wanaambiwa kwamba huyu hapa alikuwa kitu chenye asili ya sumu. Sasa wanajiuliza ni nani ambaye amempa sumu ino. Baada ya kurudi nyumbani nimeendelea na masomo yangu kawaida. Baadaye ndio nakuja, ndio baba na mama kumkalisha yule mfanyakazi, kumbananisha kwa nini ulimpa nini siku ile. Akasema nilimpa sumu ya panya, nilitaka kumuua kwa sababu nyumbani kwetu walinituma nije nimuue kwa sababu nataka nilisi nguo zake na bla bla, zikawa nyingi sana. Basi akaomba msamaha, wazazi wangu wakawa wamemsamehe Maisha yakawa yanaendelea kama kawaida. Lakini kilichokuja kutokea baada ya hapo, mdogo wangu wa pili anaitwa Nancy, naye akaja akawa amepewa sumu, amekuwa kwenye chakula. Baba ametoka, yupo na marafiki zake wanataka kupata kitimoto, lakini baba kuna roho ya ndani akamwambia rudi nyumbani. Akaacha marafiki zake rudi nyumbani, akakuta mdogo wangu naye kazidiwa vibaya mno. Basi akawa hana budi ya kumchukua na kumpeleka hospitali. Baadaye ikaonyesha kwamba amepewa sumu. Kumbananisha, mfanyakazi akaonyesha kwamba ameiba, amemnywesha sumu mdogo wangu Nancy ambaye alikuwa na umri wa miaka 2, kwa sababu yeye amezaliwa mwaka 2004 na hiyo tukio imetokea mwaka 2006. Basi ikawa ni tukio ambayo inaonyesha mzaliwa wa kwanza ambaye ni mimi na mzaliwa wa pili ambaye ni mdogo wangu tumenyeshwa sumu kwa nyakati tofauti na mdada wa kazi ambaye ni Jane, kwa imani za kishirikina, na alikuwa anafanya hivyo kwa kudhani atabaki peke yake na wazazi watampenda. Kumbe ilikuwa jambo ambalo si sahihi. Baada ya wazazi kubaini hivyo, wakawa wamemwambia aondoke pale nyumbani, hahitajiki tena. Siku ambayo anaondoka akawa ameiba tena nguo zangu ambazo nilikuwa navaa kwa lengo la kwenda kufanya imani za kishirikina. Ndio majirani wakamkamata, akamwambia nataka kumvalisha koti, hizi nguo mbona ni za hino, kwa nini unatoka nazo? Anambia hamna, nataka kumvalisha mdogo wangu ambaye ni Nancy, ana umri wa miaka 2, mimi na umri wa miaka 8. Kwa hiyo unakuja kuangalia, unaona kabisa zile nguo za mtu wa miaka 8 haziwezi kumtosha mtoto wa miaka 2. Basi akawa hana budi ya kumuita wazazi, akaja pale wakamgombeza kwa nini anafanya tabia ya uwizi, kwa akawa ameondolewa moja kwa moja. Kwa hiyo ni tukio ambalo limenipa ushuhuda na kusema kwamba bila Mungu pengine usingesikia sauti hii. Na hii tukio inanipa kwamba sababu nimezaliwa na kusudi. Shetani kupitia hiyo dada wa kazi walikuwa na lengo kuniua ili tutimize kusudi la kuzaliwa kwangu. Pengine leo fact isingekuwepo, Maisha Ni Kuthubutu Podcast isingekuwepo, nisingefika hapa kwa kiasi ambacho Mungu amenibariki na kuwa ushuhuda kwa watu wengine na kusema Innocent ana kitu fulani kwa ajili ya ulimwengu. Na baada ya miaka kupita ndio nakuja kuambiwa juzi kati kwamba hiyo dada alivyokuwa anakaa kule kwao alimwekea tena sumu bibi yake akawa amekufa. Kwa hiyo sijui yule dada yuko wapi na sina mawasiliano naye tena kwa sababu sijamuona toka mwaka 2006. Kwa hiyo hata sura yake imenipotea kwa kiasi chake. Kwa hiyo ndio mkasa wangu ambao ulinikuta baada ya kunyosha sumu ya panya na mdada wa kazi, ambayo ilinisikitisha sana na ikapelekea hata wazazi wangu baada ya kuleta wafanyakazi kadhaa wakawa wamestop tena kwamba hatutaki wafanyakazi tena, badala yake watoto ambao ni mimi mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu na mzaliwa wa nne. Kwa maana familia yetu tutakuwa na mgawanyo kusaidia na kazi. Mwingine ataosha vyombo, mwingine atadeki, mwingine atapika, mwingine yani shughuli zote za nyumbani kuhakikisha nyumba inakuwa safi na vitu vipo katika mpangilio. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunahitaji kuwa makini wa dada wa kazi, kwa sababu hatujui background, historia zao, hatujui wana malengo gani katika maisha yetu. Katika wadada 100 ambao wanakuja kufanya kazi katika majumba yetu, ni wafanyakazi watano ambao wanakuwa waaminifu. Wengi wao watakuwa waaminifu mwanzoni, lakini baada ya muda wanabadilika sana. Pengine hata wewe umeshuhudia kwako, hata kama hajawahi kutokea, basi umesikia kwa majirani au watu ambao unafiamana nao kwamba mfanyakazi alifanya kimbwanga, visa na mikasa. Nasikia wengine wanawanyosha sumu watoto, wanafanyia ukatili watoto. Kwa hiyo hapa ni tukio ambalo liliniathiri kisaikolojia wakati niko mtoto. Imechukua muda mrefu kukaa sawa, na hata leo hii sumu nikisikia tu harufu najua kwamba ndio sumu niliyopewaga na hiyo dada wa kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kujifunza na kusikiliza historia ya kweli ambayo ilinikuta baada ya kupewa sumu na dada wa kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wewe kusikiliza mpaka muda huu, na nitafurahi ukiniandikia comment hapo chini umejifunza nini kupitia mkasa huu, ili Tuweze kushare kwa pamoja na kujifunza nini kifanyike juu ya wadada wa kazi ambao tunawatoa vijijini tunawaleta mjini na vitu kadhaa. Nini kifanyike ili kupunguza changamoto na ukatili kwa watoto ambao unatokana na malezi na mienendo ya wadada wa kazi ambao au wakaka wa kazi wanaokuja katika majumba yetu kutokana na kubanwa kwa majukumu kwa wazazi au wewe mwenyewe katika shughuli zako za kila siku au katika utafutaji wako. Kwa hiyo utaniandikia comment hapo chini. Kwa kumaliza, hakikisha una subscribe au kufollow kupitia platform ya Spotify for Podcaster, Spotify kwa watu ambao wako nje ya Tanzania, Audiomack, Apple Podcast, Google Podcast, Castbox pamoja na Boomplay. Inapatikana kwa Maisha Ni Kuthubutu Podcast. Ukifanya hivyo utasaidia uweze kufikia watu wengi zaidi. Nimefurahi kwa kusikiliza mpaka hapa. Tukutane wiki ijayo kwa episode ya 30. Kauli mbiu ni Maisha Ni Kuthubutu. Ukithubutu kila kitu kinawezekana.